Leo ni siku ingine ambaye ninamtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa wa msaada mkubwa katika maisha yangu. Amekuwa msaada wa familia yangu. Amekuwa msaada kwa kila mmoja ambaye anainama na kumtafuta huyu Mungu. Mungu wetu amekuwa Mungu wa msaada katika maisha yetu. Mungu wetu si Mungu wa mazoea, lakini unapomtafuta na roho na kweli unampata. Hakika siku hii ya leo namshukuru Mungu kwa sababu ni siku ambaye sijawahi kuiona na siwezi ichukulia kama ni kawaida. Siku hii ya leo huu ambaye ni siku ya mwaka ambaye tu hatutawahi kuiona. Hii inaisha siku ya leo. Kesho ni siku ingine ambaye Mungu anaenda kutubariki nayo. Siku ya leo niliwaambia ya kwamba kazi ambaye Mungu ameniitia kwa sasa ni kujifunza neno lake Mwenyezi Mungu, na nikafundisha watu wale ambaye watakaoweza kuisikia watapokea baraka kutoka kwake, watapokea amani kutoka kwake, watapokea ushindi kutoka kwake huyo Mwenyezi Mungu. Na ndiposa siku ya leo niko na furaha ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu ya huu uwezo ambaye Mungu amenipatia. Amenipatia siku ambaye ni ya kumtukuza. Amenipatia siku ambaye ako karibu na mimi. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru. Hakika chenye unaweza na Mungu hauwezi ukapewa na mtu yeyote. Wacha we mwenyewe ukasimama na huyo Mungu, hata kama watakuona wewe ni mtu ambaye haueleweki. Wacha ukasimama na huyo Mungu bila kuangalia watu, kwa sababu Mungu ako na uwezo. Siku ya leo nataka tujifunze kuhusu Eliya, not Elisha, not Elijah, Elisha. Tujifunze kuhusu vile ambaye alimtembelea mwanamke mmoja. Maandiko yanamuita mwanamke mjane. Na ndiposa ukiangalia hata kwa maandiko, Yesu alitokea katika ukoo wa mwanamke mjane ambaye ni Ruth na Naomi. Yesu akafika wakati akaingililia mpaka nyumba ya Daudi akasaliwa. Na ndiposa kila wakati nasemanga mwanamke mjane, mwanamke ambaye mtoto ambaye ni yatima, hao ni jicho lake Mwenyezi Mungu. Lakini mwanamke mjane mwenye anayemheshimu Mwenyezi Mungu. Kuna wengine ni wajane lakini hata hawaeleweki. Nataka tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ni wa 17 kuanzia mstari wa 8. Ni Eliya na mwanamke mjane. Hapo neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya, ondoka uende mjini Sarepta karibu na Sidon, ukae huko, nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Angalia, huyo ni Mwenyezi Mungu ambaye anaongea na Elija. Anamwambia enenda katika mji ambaye ni wa Sarepta, huko nimemwamuru mwanamke mjane ambaye atakupatia chakula. Kumbuka Mungu anajua huyo mwanamke chakula ana, lakini huko ndio anatuma nabii wake. Wewe wakati ambao una chakula ndani ya nyumba yako, ni nani ambaye ametumwa ndani ya nyumba yako? Unaweza tumiwa mtu hata kama ni mwenda wa simu. Hakuja kwambia mama unasikia njaa, unaanza kumpukusa kwa sababu mama ni huyo mama, huyo kijana, huyo mzee ni mwenda wa simu. Unamwambia nyumba yangu ingiangi wa simu. Hapo ndio baraka zako zinapotea. Wakati alifika kule, Mungu alimwamuru Elija haende akute mwanamke, aende kwa mwanamke ambaye ni mjane. Maandiko yanatuambia ya kwamba alimwambia ondoka uende Sarepta karibu na Sidoni, huko ukae huko, nimemwamuru mwanamke mjane akupatie chakula. Leo hii mtumishi wa Mungu akienda kwa mwanamke mjane, mnampandika maneno machafu.
Alipoenda katika nyumba, Eliya akamwambia ule mwanamke, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andasi ndogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Akamwambia, hiyo ungo nasema ni kidogo hiyo, enda unitengenezee andasi ndogo uniletee, alafu kisha niletea. Sasa enda na wewe ukatengeneze lako na mwanao. Mi kwa mawazo yangu naonanga ni kama huyo mama aliona ni kama huyu mtu haelewi chenye ninazungumza. Ni kama alienda akatengeneza kale kaunga ile andazi ndogo akamletea na akakula. Hata labda huyu mama alishangaa, mbona huyu mtu ana huruma? Nimemwambia hakuna unga ingine, lakini kale kaunga kadogo, angalia kandasi ameshakula. Hana huruma huyu mtu. Sasa wakati alimletea akamwambia, basi sasa enda ukatengeneze yako na mwanao ili mkule. Mi kwa mawazo yangu nafikirianga kwamba huyo mama alienda kwa haraka kwenda kuchukua zile pikapu za unga ama ndebe za unga aweze kumletea. Amini ya kwamba chenye ninasema ni ukweli. Angalia, Elija alimwambia tu usiogope, enda unifanyie hivi vile nilimesema, alafu ukisha niletea, hapo ndio utaweza kuenda uende utengeneze yako na mwanao muweze kukula. Maandiko yanasema ya kwamba katika mstari wa 14, maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, unga ulioko chunguni mwako hautafunguka wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha, mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu ni atakaponyesha mvua nchini. Hii stori tukiangalia, ama hili neno tukiangalia, Elija aliomba kwa bidii kabisa. Mvua haikunyesha katika nchi ya Israeli miaka 3 na miezi 6. Lakini Mungu akaona basi, hata kama ameomba hakutanyesha na nitasikia ili ombi, ataishi wapi? Akamtuma kwa mwanamke mjane. Alipofika pale kwa mwanamke mjane, alikuta ule mama hana chakula, alikuta ule mama chupa yake ya mafuta hata haina kitu, chungu lake la chakula halina kitu. Lakini akamwambia, enda unitengenezee, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mahali utakaa hamutafungukiwa na chakula wala chupa ya mafuta haitakwisha mafuta mpaka ile siku atakapoachilia mvua inyeshe katika hiyo nchi. Wakati mwingine tunajifungia baraka sisi wenyewe kwa sababu ya uchoyo. Mtu anaingia kwako anasema kale kasukari ambaye nimebakisha siku ya leo ni kale nitapikia watoto wangu asubuhi. Kumbe hapo ndio najifungia baraka, dada yangu. Nilikuwa nikiambia mtu mwingine, wakati mwingine tunaenda tunanunua chakula, tunasema hii chakula ni ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Na kumbe Mungu anataka hiyo chakula hata uipeane by tarehe 10 usikuwe na chakula yoyote, ili aweze kukubariki, ili aweze kukujasia chakula katika maisha yako, katika nyumba yako. Lakini unajipangia mpaka hata Mungu anakosa nafasi ya kukubariki, kwa sababu utaelewa kama umebarikiwa. Huyo mama wakati alienda akapika kale kamandasi akaletea huye Elija, akamwambia sasa rudi uende ukapike yako na mwanao mkule. Kwanza alitangulia kumwambia usiogope, enenda sasa uende upike yako muweze kukula.
Maandiko inasema ya kwamba haliweza kupokea, haliweza kuona chungu chake kimejaa unga, chupa yake imejaa mafuta. Sisi tunajifungia ni kwa sababu tunapata vitu ambaye tumeihesabia. Tunasema hiki kitu nimenunua ni cha mpaka siku fulani, na kumbe Mungu anataka iishe, aanze mambo mapya ndani ya maisha yako. Maandiko inasema ya kwamba hiyo chungu ya mama haikukosekana unga, chupa yake ya mafuta haikukosekana mafuta. Kumbe ni sisi wenyewe tunajizuia. Tunaanza kuuliza Mungu uko wapi? Wengine wanasema ninakutumikia wewe na hata chakula sina. Na kumbe Mungu alikupatia mtihani. Kuna mtu alikuja mbele zako akiwa hana chochote na hukuweza kusimama na huyo mtu. Na kumbe kuna baraka Mungu alikuwa anataka ndani ya hiyo kitu, ndani ya hiyo jambo, ndani ya huyo mtu ambaye amekuja kwako. Anasema ya kwamba huyo mama hakukosa unga, hakukosa mafuta kwa miaka 3 na nusu. Na huu ndio muda ambaye Elija alikaa katika ile nyumba. Hebu wewe jiulize siku hii ya leo, ni nani ambaye amekuja kwako kumsaidia? Wewe ambaye ni Mkristo siku hii ya leo, ni nani ambaye umesimama na yeye? Ni nani? Kuna huyo mjane ambaye anahitaji msaada wako. Kuna huyo mtoto ambaye anahitaji msaada wako. Na kila kitu uko nayo, lakini huwezi ukamsaidia. Wewe huwezi ukamsaidia. Halafu unajiita Mkristo. Maombi yako itaweza kufika wapi? Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba Elija aliomba kwa muda, aliomba kwa bidii kabisa. Nchi ya Israeli mvua haikunyesha. Nchi ya Israeli mvua Mungu alikausha wingu kwa miaka 3 na miezi 6. Uko na uwezo wa kuomba kama Elija. Elija alikuwa mwanadamu kama sisi. Uko na uwezo wa kuomba ile jambo ambayo unaona linakusumbua liweze kusimama kwa miaka mingi. Uko na uwezo wa kuomba. Wale ambaye wanaona ukiomba wanasema na kweli katika hii nchi kuna maombi. Lakini Mungu anasema ya kwamba kuna maombi iwa kelele katika masikio yake kama ndebe tupu. Kwa sababu gani? Huwezi ukasimama na mtu yeyote, huwezi ukasimama na mtu ako chini yako na unajiita muombaji. Wewe huwezi ukasimama na mtu yeyote ambaye ako na shida. Oi, unaona mama ambaye ni mjane, ambaye ni mzee, anakuja mbele zako, halafu unasema sasa niko busy, siongei na mtu. Enda umwambie I make appointment ya kuja kuniona. Kwa Mungu hakunanga appointment. Hao unaona ni wazuri hawa, hao unaona wako na nguvu, hatukuitiwa hao, tuliitiwa hawa wachane, tuliitiwa hawa wanyonge, tuliitiwa hawa hawana chochote, tuliitiwa hawa wako chini, ili tuweze kuwainua. Angalia, Elija alienda kwa mwanamke hakukuwa na chochote, hakukuwa na kaunga hata. Lakini maandiko yanasema ya kwamba watu wengine wakisikia njaa, yeye hakusikia njaa, kwa sababu alikaribisha ule mtumishi wa Mungu kwa nyumba yake, na akaamua kujinyima yeye na mtoto wake. Kale kaunga akamtengenezea na akampelekea aende akule. Wewe mtu akikuja kwako atamwambia ile chakula iko hapa ni ya mtoto na siwezi nikaitoa, na kumbe ni kujifungia baraka unajifungia. Angalia mama hakuteseka, ndeve zake zilikuwa zimejaa unga, chupa yake ya mafuta haikufungua, haikuisha. Sisi wenyewe tunajialipia, tunaanza kuona ni kama sisi ndio Mungu, sisi ndio tunajua kwa Mungu kwa mlango kuliko watu wengine. Hapana, tunafanya makosa. Mstari wa 15.
Basi huyu mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Elija. Hata mama huyo jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi. Unga chunguni haikupunguka, wala mafuta katika chupa hayakuisha. Sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Elija aseme. Tuko na maelija wengi ambaye Mungu anatutumia. Tuko na maelija wengi ambaye Mungu wanawaleta kwetu. Lakini sisi wenyewe tunawapuuza, tunawakataa kwa sababu ya kuona ni kama tunajua, ni kwa sababu ya kuona ni kama hatustahili kukaa na watu kama hao. Na maandiko sasa yanasema ya kwamba ule mwanamke mjane, maandiko yanasema ya kwamba yeye na jamaa yake hawakusikia njaa tena. Na unakumbuka kama hakunyeshi mwaka moja miaka mbili, kuna kuanga na ukame ambaye ni ukame mbaya sana. Ni ule ukame huwezi enda kwa mtu akupee kitu kwa sababu ya taeana. Lakini angalia mama mjane juu ya ukarimu wake, hakukosa chakula na jamaa yake. Wale watu wa jamaa yake wakapata chakula kupitia ukarimu wa huyo mama. Unaweza ona mtu kwa mboma, na huyo mtu kwa mboma anaweza okoa mboma mzima, ni kwa sababu ya msimamo wake na Mungu. Huyo mtu unaona hawezi katika hiyo familia, unapaa umweke mbele za Mungu, uambie Mungu kilicho ndani yake, naomba Mungu kitoe nje kiweze kusaidia watu wengi. Lakini sisi wenyewe tunaona hapana, tunaanza kuangalia wale watu tunaweza kutembea na wao, tunaangalia ni wapi tunaweza kwenda tukaribishwe. Hapana, hiyo sio Kristo kwa ndani yetu. Tunafunika mambo mingi, na mambo tunafunika ndio inamkasirisha Mwenyezi Mungu. Wewe hutaki kuambia mtu ambaye kuwa hivi na vile, huwezi kumbatia njia ambaye sinastahili mbele yake Mwenyezi Mungu. Angalia mwanamke mjane akafanya jamii mzima haikukosa chakula, hata labda majirani hawakukosa chakula juu ya ule mama, juu ya ule ukarimu wake. Alikuwa na chakula kidogo. Wewe ni nini ambao umebakisha ndani ya maisha yako? Kuna mtu unaona wewe ni mjane hana chakula, na wewe ni Mkristo na uwezi ukamsaidia, unasema mimi si wa jamaa yake. Mbinguni hakuna kitu kama hiyo. Tuoshe mioyo yetu iweze kuwa ni mioyo inayompendeza Mwenyezi Mungu. Ukiwa unampendeza Mwenyezi Mungu kutoka moyoni mwako, huwezi ona mtu ako na shida ukamwacha. Na uende uangalie ule mtu ambaye ni wa kupeana, hakuna siku anakosa. Ule mtu ambaye ni wa kukaribisha wageni kwake, huyo mtu hakuna siku anakosa. Unakuta yeye anakaa kama ule mti ambao umepandwa kando ya mto, ambao unatoa maji kwa wakati wake. Unakuta huyu mtu anavuta baraka hata hajui kwenye zinatoka, kwa sababu macho ya Mwenyezi Mungu iko juu ya maisha yake, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya nyumba yake. Mungu hawezi akakuacha. Ukiwa tu mkarimu kutoka moyoni, Mungu hawezi akakuacha. Na ndipo unaona wakati mwingine sisi watu ambaye sisi ni Wakristo tunashindwa na watu wa dunia, kwa sababu wao ni wakarimu. Unaona wanatembea pamoja, hawawachani. Lakini sisi ambaye tunajiita Wakristo, sisi ndio tumejawa na unafiki ndani ya mioyo yetu. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati unapofanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, wakati unapotii sauti ya Mwenyezi Mungu kama Elija, hakika kila wakati utakuwa Mungu akikufuata, utakuwa na Mungu akiwa pamoja nawe, utakuwa na Mungu akienenda na wewe kila mahali. Ukiitisha chochote Mungu anakupatia. Na ndiposa unaona Hosea 4:6 maandiko inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia ni kwa kukosa hekima. Kwa sababu hatuna hekima. Tuko na ubaguzi mwingi sana. Tuko na ubaguzi mwingi ndani ya mioyo yetu. Na unaona huyo mtu Anazungumza akitaja Mwenyezi Mungu. Unashindwa, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Tunaelekea ni kama tunaning'inia kwa kusimu kwa sababu ya mawazo mabaya. Angalia Elija hakutaka kuangalia watu wa kijiji watasema namna gani wakati anaishi katika nyumba ya mjane. Wewe huyu mtu unaona akubaliki, ndio unataka usimame na yeye. Wacha waseme. Timotheo alisema ya kwamba wacha kuwekelee, lakini isikushike. Wacha wakuite majina, lakini usifanane nao majina. Na hakika naye Mungu atakutetea. Mungu wa mbinguni ni mtetezi wa haki. Watakuhesabia masiku za kuanguka, naye Mungu atakuhesabia masiku za kukuinua, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu. Wacha Mungu aonekane. Unajiita wewe ni Mkristo, lakini kuna watu ambao umetenga. Huwezi ukasaidia watu, huwezi ukaongea nao watu. Hata watu ambao unaona ni kama ni maskini, unaona watu wengine walikusaidia, lakini wakati uliinuka ukawasahau. Ni Mungu gani unatumikia? Ukimwongelesha anaona ni kama unamuomba. Kumbuka tunaabudu Mungu moja. Na huyo Mungu ndio alituumba na ako na uwezo wa kukunyang'anya na akanipea. Tumejawa na unafiki. Ule Yesu ambaye alikataa wakati Yudasi alienda kumwaga. Tumekuwa na unafiki katika maisha yetu. Tumekuwa na ubinafsi ndani ya mioyo yetu, ndani ya nyumba zetu. Na ndiposa mimi nasemanga kwa moyo wangu, sipendi kuwa na uadui na mtu yeyote. Wewe nichukie tu, lakini mimi huko nilitoka. Huko nilitoka. Kwa sababu niliona hakuna faida yoyote huko. Hata wewe ambaye ulikuwa ni adui yangu, kuja leo, chenye niko nacho nitakupea. Kwa sababu ni maandiko. Na ni maandiko ambayo inanizungumzia kila wakati. Ni wakati najiita mkutano na Mungu wangu. Nauliza ni Mungu ambaye ni wapi ambaye sifanye mambo ambaye yanayokupendeza. Yale ambayo unaweza kufanya baraka zangu sipungike. Kila wakati unajipima mwenyewe. Kuna mtumishi ambaye anaitwa Amos. Alikuwa anapima na timazi hii mambo na neno lake Mwenyezi Mungu. Hiyo timazi ikikuja kwako inakupima ikuta unakaa aje. Inakuangalia aje wewe mwenyewe. Katika Amos 7. Tujipeane mbele zake Mwenyezi Mungu. Tujiwachilie mbele zake Mwenyezi Mungu na mali yetu yote na kile ambayo uko nacho. Na ujifunze kusaidia mjane, hata kama ni wawili kwa wiki, hata kama ni mmoja kwa wiki. Hakika utaona vile mbingu zitafunguka. Utaona vile watoto wetu watakuwa na amani. Utaona tu vile ambaye utakuwa na amani mahali popote uendapo, na utapokea kibali. Lakini kitu ambaye kinatuharibu ni moja. Ningekuwa mimi siku hii ya leo, mimi ndio Elija, niko na uwezo wa kusimamisha mvua, labda ningesimamishia watu wengine wapate mvua, wengine wasipate. Hiyo sio Ukristo. Ukristo ni kusimama na kila mmoja. Angalia Mungu wakati anaachilia mvua, anaachilia mpaka juu ya mawe mahali ya kupanda kitu, anaachilia mpaka kwa nyumba za wakanga, wale ambaye wanaharibu watu wa Mungu. Analeta mvua mpaka kwa shamba za wale ambaye wanalala wakikusunguka usiku yote. Na ndiposa tunaambiwa tulale, tusilale, tukae macho, tukiomba, tukikesha na kuomba na kutubu dhambi zetu. Ninakushukuru Elija kuwa pamoja na sisi Elija. Tutendee mema Elija, uko katika kiti cha enzi Naye Mwenyezi Mungu, ulikaa hapa duniani ukajua duniani kuko namna gani, ukajua hapa duniani huduma inaenda namna gani. Simama nami, simama na kila mmoja, simama na kila mchungaji. Angalia wakati huu Mungu, bila wachungaji wanapakwa matope, na kuomba Mungu wa Israeli ukawasafisha kwa neno lako, kwa sababu wewe ni Mungu. Na kama ni jambo wanatenda, na kuomba ukaweze kuwasamehe na kuwabadilisha na kuwapatia mwenendo wako, kwa sababu wewe ni Jehova. Mungu wa mbinguni ainuliwe. Ninawapenda na upendo wake Mwenyezi Mungu. Ninawapenda zaidi, napenda zaidi. Amen and amen.
Amen.